Halo. Mzuri lakini siko mzuri sana. Lakini najua wanasemanga maisha ni kuvumilia, lakini ndio uone nimekupigia simu. Nimeshindwa kuvumilia kabisa. Mtoto wetu hivi unaniona, si chakula tangu juzi. Ile njaa inaniuma aki. Sijaona chakula tangu juzi. Na sasa unaniona hivi niko kwa gari nataka kwenda Western, lakini sijawekamo kitu kwa tumbo aki. Kwa hivyo ukiweza kukusu aki, unitumie tu kitu angalau niweze kununua kitu ya kuweka kwa tumbo, ndo hata tukifika Nakuru nikuwe na nguvu ya kushuka kwenda choo kujisaidia. Isianguke nifaindie watu. Haina neno, hata 500 nitashukuru. Na pole sana akikukusumbua, aki sikuwa nataka kusumbua mtu kabisa. Nitashukuru aki, nitakwambia nikifika. Oh, nisikule peke yangu. Karibu. Jirani, nikongee. Haina shida, si pesa ya chama mimi ndo niko nayo na Eunice ndo anakula kesho. Nitampa. Ebu ngoja nikupikie. Awinja, usijaribu kuangalia huko, shetani asikutempt. Shetani asikutempt uangalie huko. Hii pesa umepepa Awinja ni ya chama. Usisubutu kuangalia hiyo sehemu ya kuku ya kienyeji. I am a Proverbs 31st woman. I will not be shaken. Sitaangalia. Ai, sitaangalia. Aki sitaki. Wacheni kunifuruta. Sitaki. Sitaki kuku ya kienyeji leo. Hii pesa nimebeba hapa ni ya wenyewe na ni ya chama. Eunice atanimaliza. Aki niache, sitaki, sitaki. Okay, nataka. Nataka, sitaki, niache. Niache, niache, sitaki. Nimesikia. Ah? Dry fry, wet fry. Nianzie wapi? Ai, kwani nilikosea wapi? I deserve all of this. Kwani nilikosea wapi? Nimechoka vibaya. Madam. Matamu, kuchako unifungie hii kama take away. Imekuwa kichwa ngumu. I will go punish it at home. Niweke kwa take away. Haki nitaambia nini Eunice? Na nimekula pesa yake ya chama.
God have mercy upon us.
Halo, Eunice. Habari ya leo? Ebu ingia hapo WhatsApp. Makosa imefanyika. Oh, nikwambie tu. Sasa Eunice, nilikuwa napita hapa Marurui, hapa nje ya Jagis Pure Kienyeji Chicken. Kukusa hapa ziko na mkono mrefu. Zimenifuruta zikaniingiza ndani mpaka zikaniserve. Haki pole, nimekula pesa yako ya chama. Najua wewe ndio ulikuwa unafaa kupewa. Wewe si ulikuwa unakula chama hii Machi. Usikuwe na wasiwasi. Si mimi chama yangu ni Desemba. Si nitakupea hiyo ya wakati wangu. Aki usisirike mtoto wetu. Sasa na iko kwa tumbo yangu tayari, utafanya nini? Ai, mimi sikudanganyi. Wanadili na kuku kienyeji peke yake. Ako na kuku siko hapa mpaka unaweza enda na uchichagulie. Wako na kaslota house hapo inachinjwa, unatolewa manyoya, ukitaka inachomwa, ukitaka unanunua mbichi na ukitaka unaletewa ile ya kuiva. Wanafanya deliveries ukitaka kununua kuku mbichi ama ile wamekutengezea tayari. Nimekula hapa na ugali ya malenge, nimekula mpaka ile ugali ya brown, nimekula mpaka na mandisi. Na wanapika kila kitu na kuni. Mimi nakwambia na mandhari ile iko hapa kwa Njagi. Kucha hata machi yao ni ya kienyeji. Kila kitu yao ni kienyeji. Hata hapa vile panakaa ni kienyeji, kienyo kienyo. Umenisamea. Si wewe ni mtoto wa Mungu? Si watoto wa Mungu wanasameananga? Haki asante. Nani anakula chama next nirudi hapa tena nimwambie hivyo hivyo. Fanis. Moyo, Tun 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 tun. Na hii kasi imekawia. I hope haijanisikia, I hope haijanisikia, I hope haijanisikia.
Upon us.
Imenisikia.
Masi, si niko ubao aki na vile leo kumekauka.
Hata mimi nasikia njaa na leo kumeboeka. Na siupigie hata Mose tuone kama anaweza toa fomu ya lunch.
Mose mgani?
Si yule tu mmoja.
Mose siku hizi ni mali ngumu akitoboki.
Ah, basi kutajipa.
We. Umeona kenye nimeona?
Na huo ni nani ameingia hapo?
Kai. Nishajua mali lunch tatoka kama. Hey, hebu nipe simu we. Hello? Osoro. Kai, kwako kumewaka moto. Mimi nakwambia kuna mwanaume amedungilia mkuki nje ya nyumba yako. Hakuna kitu nakwambia. Tuma za lunch kwanza ndio nikwambie. We tuma, na ukituma na kutumia evidence na kutumia videos na mapicha. Utaamini.
Ah, karibu eh.
Haya, asante.
Sasa kuweka hapa.
Imagine anamtuma 179, 150 na alafu 29 bob ya kutoa.
Hiyo tu, hata usimpe udaku.
Imeingia. Hey, ni nini?
Hey, woi woi.
Ni nini wewe?
Uya Winja nisaidie kai.
Hey, enyewe umbea itaki usembe. Yaani mwanamke mzima tu hata uoni aibu ndo wewe umbea imekulalisha hapa.
Aki Winja nimevunjika.
Umefunjika. Umefunjika wapi? Ni hapa.
Ai!
Ni hapa.
Unaniumiza.
Sio hapo hapo.
Ai!
Hey. Hey. Yaani nyinyi mnafikiria mzee wangu ni insecurity namna hiyo mpaka mnampigia simu kumwambia mwanaume ameingia huko kwako, tutumie pesa ya lunch alafu tutakutumia video. Amwatumie pesa ya lunch 179. Hebu angalia kama uko nayo. Hauna, amerifas. Hey, ndio maana mimi sipendi kushinda na wanawake wa hii ploti kwa sababu kazi yenu tu ni umbea, umbea, umbea utaku mpaka mwezi kujua nini inaendelea huko nje. Mungekuwa na hiyo umbea mungekuwa mshajua Total Energies iko na home delivery app inaitwa Easy Gas, ambapo ukiota gas yako pale wanakuletea mpaka nyumbani na delivery ni free of charge. Unajua hiyo? Huwezi kujua, ni umbea tu. Sasa huyo rafiki yako ametoka, mwambie ya kwamba Total Energies ndio kusema, kwa sababu mpaka wakikuletea gasi yako ile wamekurifilia nyumbani iko na seal hapo juu, kumaanisha hakuna mtu ametamba. Sawa kama
Nisaidie aki, mimi sijui kama nitasimama.
hautaweza. Oh, no, wacha nikubebe na wapi?
Nisaidie. Ai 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 ai.
Hapa. Hapo. Oh, okay, na leta mkono kama mimi. Leta mkono kama oh.
Kai.
Wewe ni musilip, unatelesa. Hata waisi mimi si unajua sinanga shida na wageni. So we relax, relax.
Awinja aki.
Nikusaidie?
Ai.
Oh, mkono yako itafika hapa nikusaidie kama mimi. Hapa. Mimi nakwambia hiyo kazi sasa wameniletea. Nataka kuendelea kupika hii chapati nisimalize. Harufu, labda harufu inaweza kukuamsha. Sitifano akirora igoro akeoya gaimodine makig matu makemuta. Hello. Msuri. Wewe ulikuwa umepikia nani? Kwenda huko chankili conman mwisi mkora ule mkubwa kwenda. Tushawagundua. Tushawagundua bwana. Hello. Unanipikia simu kutoka Safaricom na niko na kashita kalaini yangu. Kwenda, tumeshawagundua nyinyi waisi mkora. Yaani watu wanasemanga ati vile mimi ni wa kukuom, nimetoka Mochata. Na hizi uchaja zote mimi nasijua. Wanataka kunipia mukuchu yangu. Ya nani? Wanataka mukuchu, wanataka tata. Ah, yangu hawezi kuchukua hapo. Se. Aha. You have received 50 pop. Ah. Nyinyi pia mmesiti. Kwani hamchoki? Tafuteni fuala mwingine.
Hello?
Mimi najulikana kama Susan.
Susan, nikusaidiaje?
Naongea na Madam Awinja Nyamwalo.
Live and direct.
Vyema kabisa.
Ngoja. Umejuaje majina yangu kamili? Na we ni nani?
Madam Awinja, kuna namba mbili ambazo zimekupigia wakajitambulisha kuwa wamekupigia kutoka Safaricom.
Ndio wamenipigia lakini wakapatana na mjanjes.
Mimi najulikana kama Susan kutoka Safaricom.
Eh?
Nilikuwa naangalia system zetu hapa ndio nikaona vile hao wakora walikuwa wanataka kukuibia pesa zako.
Oh, aki Safaricom sema na chalingi wateja wenyu. Mimi na epu ngoja. Kama wewe ni wa Safaricom mbona hujanipigia na hiyo namba yao?
Oh, ile ya 0722 000 000.
Hiyo kwa sababu hiyo ndo namba Safaricom wanatumia peke yake.
Ni kweli Madam Awinja, hiyo ndio official line yetu. Lakini sasa hiyo kwa sasa hiyo ndio inatumika kutrace hao wakora. So nimekupigia na backup line yetu eh? Ndio tuweze kushika hao wakora as soon as possible.
Washikwe na washikwe kabisa. Wametusoea vibaya sana. Hebu imagine ningewapatia details zangu, alafu waingie hapo kwa M-Pesa wapatane na pesa ya chama 17,000 yote. Na unajua ni Eunice alikuwa anakula round hii. Wacha nikwambie Susi, huyo Eunice akona kiroho na ni mama kisirani kisirani. Hata ningemwambia hiyo pesa nimekoniwa, unafikiria angeniamini? Angeniamini.
Usijali, ndio kwa maana tuko hapa kukulinda wewe na pesa zako.
Oh.
Sasa kwa sababu walikuwa wamejaribu kukuibia, itabidi tumebadilisha namba yako, pin namba yako ndio wasikupigie tena.
Oh, hiyo ni mzuri.
So ningetaka unisaidie na details zako eh? Date of birth, ndio tubadilishe pin.
Okay. Kwa majina kamili ni Awinja Nyamwalo. Nimesaliwa 1942. Alafu inakuanga birthday ni tarehe 8 Septemba. Alafu pini yangu ni hiyo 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 ya nini inaitwa aje? Hiyo hiyo digit ya hiyo imeanza ya birth.
Thank you very much. Sasa Madam Awinja, na kuomba uzime simu yako ndio hawa wakora wakikupigia tena wasiweze kukupata.
Aki mimi siwezi kutaka wanipigie sana tena. Asante sana Madam Susi.
Aya.
Wacha niisime simu ndio wasiipike tena.
Thank you very much.
Asante.
Okay.
Aki jamani, asante sana Andeso. Mimi nakwambia nimekuwa niking'ang'ana hii simu. Haina network kabisa. Wameshika. Hello. Msuri. Sasa mimi wananiita Awinja. Mlikuwa mmenipigia simu hapo awali mkiniitisha details zangu. Kwa sababu kulikuwa na waisi wawili walikuwa wanajaribu kunipia, mkanipigia mkaniambia nisime simu. Sasa najaribu kuwasha network inakataa. Ndio nimesema niwapikie, labda mlisahau kuniwekea network. Ile namba yenu naijua 0722 000 000. Lakini sasa huyo madam hakunipigia na hiyo, alisema hiyo namba ndo inatumika kushika wale waisi wawili, so akanipigia na ingine yenyu. Anaitwa Madam Susan. Unasema nini? Hapana, hapana. Ngoja. Unasema nini? Hapana, hiyo hapo kulikuwa na kwa M-Pesa kulikuwa na 17,000, hiyo ilikuwa ya chama. Alafu sasa 47,000 wamechukua M-Pesa, M-Shwari, KCB. Wame 47,000, 47,000 natoa wapi? 47,000 natoa wapi? Why? Mtanirudishia pesa yangu. Mtanirudishia pesa yangu, mtanirudi. Nipatieni pesa yangu. Mtanipatia pesa. Mtanipatia.
Kaa macho, usipoteze pesa kama.
Why? Mtani.